Leo tumetembelea maeneo ya Kimara Stop Over kwenye tukio ambalo tumefahamishwa kwamba kuna msiba, lakini msiba huu una mashaka kidogo. Mume wa marehemu anasadikika ndiye aliyetekeleza tukio hili la mauaji. Kwa hiyo tunaye mama mkubwa wa marehemu, yeye atajitambulisha, lakini tuweze kwa uchache kupata picha japo ya msiba na mazingira ya kifo yalikuwaje. Mama, habari yako?
Nzuri.
Poleni sana.
Asante, nishapoa.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Leticia Katunzi.
Marehemu alikuwa nani yako?
Marehemu ni mtoto wa mdogo wangu, ni mamake mkubwa.
Ulipopata taarifa za kifo hiki, mazingira ya kupata taarifa hizi yalikuwaje?
Kwa kweli nilipata taarifa ya kifo ilikuwa ni saa 11 alfajiri. Nikapigiwa na mdogo wa marehemu ambaye anakaa Mwanza, akaniambia mama mkubwa, kuna msiba. Nikamwambia ni msiba gani? Akaniambia tulikuwa tuna mtoto mama mdogo alikuwa amelazwa Bugando. Nikamwambia yule mgonjwa amefariki, akasema hapana. Akaniambia ni dada Mese. Nikasema nani? Akasema dada Mese. Kwa kweli nikaanza kupiga kelele, nikaamka kitandani, nikaenda sebuleni, nikawa nalia tu sikufuatilia. Mwanangu wa kwanza akabidi akapiga simu kule Mwanza, akamuuliza mdogo wake na marehemu Kevin. Akasema kwamba tumepata taarifa kwamba ilikuwa ni shoti ya umeme. Alipopata shoti ya umeme akatoka chumbani anakimbilia sebuleni, akajigonga kwenye kabati, akapata majeraha kichwani, akawa amefariki. Kwa kweli mimi nisema kwamba hii sio shoti, isipokuwa ni kifo, kabla sijajua mambo mengine. Kwa hiyo tukakaa hapo tukalia, watu majirani wakaja kunipa pole, baadaye tukafanya njia ya kuja huku kwenye msiba Kimara. Tukapata taarifa kwamba hiki kitu msiba una mashaka mengi. Basi tukafika pale, wakasema kwamba wamekuja polisi nani mwili huko pale hospitali ya Bochi. Kwa kila lakini mume wa marehemu yumo ndani inasadikiwa ndiye alisababisha kifo cha mtoto wangu. Basi tukakaa pale, nyumba ikawa imefungwa, ndugu wakafika pale, mimi nilifika hapa kwenye kama saa 7. Kwa hiyo tukafanya kikao wa upande wa ndugu wa kiumeni na sisi. Kwa hiyo wakasema kwamba huu msiba inaonekana kwamba tuhamishie msiba kwa upande wa mjomba na mwanaume. Sisi upande wa kike tukakataa. Tukasema kwamba marehemu alikuwa anakaa maeneo ya hapa. Kwa hiyo tutaenda kwa ajili ya nini? Hatuwezi kwenda kule, sisi tutabaki hapa hapa. Basi. Kwa hiyo upande wa mwanaume wakaondoka. Walivyoondoka kule, walivyorudi wakasema tutafanya kikao kwa kikao tumeamua kwamba msiba sisi tumehamia kule. Tukasema hapa tuondoke kwa sababu kwanza kulikuwa kuna mlango umefungwa, vitu havija nani kwa ajili ya usalama. Kwenye kama saa moja polisi wakafika hapa wapelelezi. Kwa hiyo wakaangalia kwamba kwa maana hatuja, mimi nikaingia. Kitendo cha kufika pale kitandani nilipoona ile damu kama vile mtu umechinja ng'ombe, ni machinjio. Ile damu nikapiga makelele nikalia, wakanifukuza. Maana pale kitandani ilikuwa imelowa damu, mashuka yote, mito kama na nini. Basi baadaye polisi wakasema kwamba tutakuja kesho, ambaye ni leo saa 1 asubuhi. Tukalala pale, mapelelezi wakaja leo asubuhi saa 1, saa 2 tukaingia pale, wakachukua picha, wakachukua wakafanya vipimo vyao. Inaonekana yule mtoto inavyoonekana waliomuona pale tukio lilipotokea, kichwa, miguu ilikuwa imening'inia kitandani, yeye amelala chali, walipomkuta pale amelala. Inaonekana wakati wanafanya labda purukushani na nini, alikuwa amekaa yule binti. Nadhani yule mume alipompiga, akampiga chali akawa amelala. Kwa sababu chini kulikuwa hakuna hata damu iliyodondoka. Na inaonekana amepigwa kichwani, alikuwa amepasuliwa. Kwa hiyo tukaona alivyokuwa anachukua vitambaa kuziba. Halafu alivyokuwa anachukua ile mito sasa anaziba kusudi damu zisitoke. Mito mitatu ilikuwa imelowa damu kabisa mpaka ndani zote zimejaa. Basi kwa hiyo walipokuja pale wakachukua ile imeshuka na ile mito yote, hata damu mpaka iko chini ya godoro. Godoro limejaa damu. Basi wakaondoka, walipoondoka. Kwa hiyo akasema kwamba tunasubiria kwa ajili ya kufanya postmortem, na upelelezi ukishakamilika tutafanya postmortem, tutasafirisha kwenda Bukoba kwenye mazishi. Na marehemu, mwili wa marehemu tutamzika upande wa kwetu wa kikeni kwa baba yake.
Na yeye kabla hajafariki alimwambia mdogo wake kwamba mimi ikitoka, kwa sababu inaonekana kulikuwa kuna ugomvi, lakini mwanangu alikuwa anavumilia sana. Kwa hiyo akasema, akamwambia mdogo kama ikitokea nikafariki, naomba msinizike upande wa ukweni, nizikeni kwa baba yangu. Kwa hiyo na sisi kwa mashaka kwamba hawezi kuzikwa kule, tutamzika nyumbani kwetu.
Na huyu mwanaume alikuwa anaishi tu au ni mume ambaye alimuoa ndoa?
Huyu mwanaume ni mwaka ambao wamefunga ndoa kanisani, walifunga ndoa mwaka 2018. Kwa hiyo wana ni miaka miwili na miezi kama mitano hivi.
La kushangaza, walivyokuja waliofika si ndugu wa marehemu mwanzo. Sisi kabla hatujaja, walivyofika walimchukua mfanyakazi, msichana wa kazi. Na wakati marehemu alikuwa na mtoto wake anayeishi naye hapa, na yule mfanyakazi yupo kwa ajili ya yule mtoto, lakini waliweza kuchukua mfanyakazi wakaacha mtoto wa marehemu na peke yake na kumwacha hapa hewani, na wakati wanajua hakuna ndugu yoyote wa mwanamke marehemu ambaye ameshafika hapa. Ni jambo ambalo la kusikitisha
Marehemu mtoto wake mwenyewe alikuwa amemzaa kabla ya huyu mwanaume.
Ya huyu mwanaume.
Kwa hiyo kama mwacha na majirani.
Wakamwacha tu wakaondoka na mfanyakazi.
Kwa mfanyakazi mpaka leo hamjamuona.
Hatujamuona.
Polisi hawajamtaka.
Tumejaribu kuwabembeleza walivyorudi, wakasema mfanyakazi atakutana huko tutakapozika huko huko ndo atakapoenda. Baadaye walivyorudi, huyo mfanyakazi hana haja ya kurudi pale, tutamsafirisha na ndege, ataenda kwa mama yake mzazi na marehemu. Sio kuhisi, ila kinachoonekana zaidi ni kwamba wanajua kabisa yule binti ana ushahidi tosha. Na zile ripoti za yule kijana wangu mdogo wa marehemu kuniambia, mama mdogo, naomba uwahi sehemu ya tukio inaonekana ameuawa, ni kwamba zile taarifa alizipata kupitia binti. Kwa sababu yule binti wa kazi tulimtafuta sisi upande wetu, ndio tunajua alikotokea mpaka wazazi wake wako wapi, sio upande wa mwanaume. Sasa tunashangaa kuona wanamchukua. Kama wangekuwa na nia njema, wanaona hakuna lolote wanalolizuka, basi wangewabeba wote na mtoto wa marehemu. Unaona? Zile taarifa alizozipata zile kutoka kwa mfanyakazi, yule msichana wa kazi, alikuwa akimrekodi yule mwanangu wa kiume ambaye yuko Mwanza. Ndio zilizomwashiria kwamba hapa kuna kitu kilichotendeka.
Nasikia kwamba mume wa marehemu alikuwa na tabia ya kuandika kwenye kijitabu chake, na kuna kitabu ambacho kimekutwa kuna maandishi ambayo aliandikwa.
Yapo maandishi. Ile diary walivyosema iliandikwa mambo mengi kwa sababu wale maaskari walikaa na wale majirani wakawa wanasema vile alivyoviandika. Na sio kwamba aliandika tukio tu la jana, alikuwa anaandika mambo mengi mengi. Kwa hiyo ile diary nayo ina mambo yake.
Kwa hiyo kuhusiana na tukio la jana aliandika kitu gani?
Tukio la jana sina uhakika kwa sababu mimi sijasoma mimi, lakini wanasema kuna mahali alikoandika sijutii kwa hili ninalolifanya.
Hata nadhani lazima matatizo ya kuuzana yawepo, kwa sababu si tumepoteza mtu yule, hata akikaa miaka 4 5 baadaye anaweza akaruhusiwa, ameoa bila kusudia, akaingia mitaani, wao wataendelea kumuona, lakini sisi ndio ya kwetu tumemaliza, amepotea moja kwa moja. Kwa hiyo inaumiza sana. Kwa upande mwingine tunaichukulia kiuzito, kiundani, kwa kuumia zaidi. Sawa, inaonekana kama familia ushirikiano unakuwa ni mdogo, yani kama tunaviziana, lakini tungekuwa ni kitu kimoja ili kumaliza hili tatizo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.